Kwanza mimi nawaambia CAF ni kwamba wamechelewa kujua. Hizo mechi zote ambazo Simba kazishinda, uwanja ulikuwa ni mbovu. Kweli CAF amenigundua, Mungu kasaidia. Huo uwanja ni mbovu na huo uwanja umeharibiwa na watu wa Simba. Siko amenielewa, naomba mnisikizeni vizuri wa Tanzania. Nataka niwaambie sisi Yanga tulivyokuwa tunacheza na Ahali, Simba anacheza na Ahali, sisi tunaamka na Mamelodi Sundowns. Tulienda kufanya usafi. Vitu ambavyo tumevikuta sio vizuri. Uwanja umeharibiwa na washabiki wa Simba au wana Simba kuchimba chimba kuweka madawa kwenye zile nyasi. Siko amenielewa? Sasa hivi uwanja wa Taifa zile nyasi zimekuwa mbaya mbaya kama ndevu za unyango. Sio comedy. Yaani naongea kitu kinachoonekana. Zimekuwa mbaya, nyasi zimekuwa mbaya mbaya kama garden za nani, yani zitakuwa haieleweki. Uwanja wa Benjamin Mkapa serikali ilitengeneza vizuri, lakini baada ya Simba kuanza kuutumia wao kwa wao, washabiki wa Simba wakienda uwanjani wanaenda na tishu, wakienda kujisaidia wakafanya mambo yao, wakajisaidia kinyesi, wanachukua zile tishu wanajipangusa, wanadumbukiza kwenye vyoo. Yaani mpaka vile viti vimekuwa kama siti sasa za daladala. Ni kwa ajili ya washabiki wa Simba tu. Sisi washabiki wa Yanga tena ndo tunasafishaga. Lakini uwanja umeharibiwa na washabiki wa Simba. Wanakwambia ubaya ubwela, wanaharibu mpaka uwanja, waling'oa mpaka viti. Kwa hiyo CAF kama vipi nini, hata ile mechi ya Rumasi irudiwe, nisichezewe pale. Huu uwanja ni mbovu, sema walikuwa wajaona.
Sasa ngoja, kwa nini Simba wao wajisikie vibaya kutocheza pale ambapo timu ya Simba inasifika kwamba ni timu bora kwa sasa hivi? Sasa timu bora inaweza kuchagua uwanja au popote pale inaweza kucheza. Kwa nini wao wanang'ang'ania pale kwa Mkapa?
Wanang'ang'ania kwa kuwa wanajua walichokifanya. Wale pale wanazika vitu. Ule uwanja una madimpozi, una mashimo shimo wanafukia. Wale ule uwanja ni mbovu. Kwa hiyo serikali ilivyotengeneza ilitengeneza vizuri, lakini baada ya Simba kuanza kuutumia wakaita ubaya ubwela, wakawa wanafanya vitu. Simba akiwa mwenyeji, akiwa anacheza, akiwa mwenyeji anafanya mambo ya kuzikazika. Mle kuna vichwa vya kunguru, kuna vichwa vya paka, kuna vichwa. Ina maana kwamba ule uwanja una vishimo vishimo. Kwa hiyo mvua ikinyesha maji hayaendi, kwa ajili Simba wanaenda kufanya mambo yao ya kitawili, wanaroga. Kwa hiyo uwanja ni mbovu tangu kitambo. Sisi Yanga tukiendaga kuutumia ule uwanja, tukienda kusafisha, tunaitaga shia naomba dua, ule uwanja tunakutaka ni mbovu, waga tunasafisha tukiwa tunaendaga sisi na msemaji wetu, tunakuwaga wana Yanga wengi, tunaenda kusafisha. Simba akiwaga amecheza, sisi tunacheza kesho yake. Ndugu mwandishi wa habari, tunakutaka vitu vya ajabu, tushasema tusiviseme. Vichwa vya paka, tunakutaga matishu ya kinyesi wanajipangusha, wanarusha mpaka vyoo vimeshaziba, kwa kuwa washabiki wa Yanga wanaga hayo, wao wagawa wanajisafisha na maji. Kwa hiyo mpaka vile vyoo vimeziba kwa ajili ya washabiki wa Simba.
Sasa Shetani, unataka kuniaminisha kwamba wao Simba ushindi wao unapatikana kwa njia ya uchawi?
Mungu kawaumbua. Tarehe 8 walikuwa wanataka kuweka mbuzi, Mungu kawaumbua. Jameni, hao wenzenu watani ni wachawi, Mungu ndo kawaumbua. Na hawa mechi zao zote wanashinda kwa ajili ya uchawi. Siko amenielewa? Kwa hiyo sasa pale wanapokuwa wanachimba chimba vile vishimo wanaharibu uwanja. Kwa hiyo ndio ule msemo wanasema ubaya ubwela kwa Mkapa toki mtu. So wanasema sema tu. Kwa hiyo mimi naiomba TFF au bodi ya ligi au tuachane nayo, naiomba CAF tarehe 25 mechi isichezewe Zanzibar wala isichezewe kwa Mkapa. Mechi waipeleke KMC.
Wapi?
KMC Kinondoni pale.
Sasa hapo RS Berkane watafungwa nyingi.
Watajua wao, lakini wasipeleke kwa Mkapa. Ule uwanja ni mzuri. Mechi ikachezewe KMC ya Simba na Berkane, naiomba CAF wapeleke pale KMC.
Unadhani CAF kweli wamestuka kwamba uwanja ni mbovu, au labda pengine wale Waarabu wenda wanaujua uwanja kwa Mkapa kwamba kuna mambo yake, wameamua kuomba CAF iwasaidie wapeleke pale Amaan Complex?
Ule uwanja, nisikilizeni vizuri. Ule uwanja ulivyojengwa kiserikali ni mzuri kabisa, tena wa kimataifa. Lakini baada ya Simba kuanza kutumia kwenye mechi zake, wanaenda wanafanya vitu vibaya. Sasa wanavyokuwa wanafanya vitu, ule uwanja wanauchimba, ule uwanja una vishimo vishimo na madimpozi. Siko amenielewa hapo? Kwa ule uwanja zile nyasi sio nzuri. Sisi wenyewe Yanga tunashinda kwa ajili sisi Mungu katubariki, Yanga imebarikiwa na pia tunapiga mpira mwingi. Lakini huo uwanja unajua umekuja kuharibikia wapi? Nitoe siri. Baada ya kumpiga Simba 5.
Ndio Simba akashtuka akasema hapa hatutaweza kwa kuwa tuna wachezaji wabovu, inabidi tuanze kuuroga uwanja. Sasa kila Simba akitaka kucheza na mechi yoyote ile anaanza kuchimba mishimo. Sasa mishimo imekuwa mingi, mvua ikija, ndugu waandishi wa habari, uwanja wa Benjamin Mkapa jameni, narudieni tena, ni mbovu, ni mbovu kabisa. Ni sio kuchezea mechi kama hizi. Mechi ikachezewe KMC, naiomba kafu kabisa wahamishie KMC, sichezewe hapa.
Nadhani itakuwaje kwa upande wa wale ambao washakata tiketi zao na wanaonekana uwanja unakaribia kujaa, kama wakisema mechi isichezewe pale itakuwaje tena?
Hiyo ni hasara kwa Simba. Swa tujui. Ni hasara kwa Simba. Ni hasara kwao. Kwa hiyo mimi ninachowaambia tena, narudieni tena, narudieni tena. Naiomba kafu. Naiomba kafu. Mechi ichezewe KMC, uwanja wa Kinondoni.
Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu uwanja huo haupo.
Wewe unaona kwani ule uwanja watu 11 waingii?
Watu 11
Watu wachezaji 11 waingii.
wanaingia.
Sasa kwa hiyo unataka kitu gani? Uwanja umekuwa mbovu. Tena wametuharibia uwanja. Ule uwanja wa kimataifa East Africa unajulikana. Uwanja umejengwa vizuri, serikali imejenga, una nyasi za bandia za gharama.
Sasa
Lakini wao wanautumia vibaya, umetuharibia uwanja.
niweke sawa hili kwamba je, Simba kama wasipochezea pale kwa Mkapa, ni kweli lile kombe wanaweza wakalikosa?
Simba kama Simba uwezo wa kuchukua kombe hana. Ana hata kama aroge kivipi. Sasa ndugu mwandishi wa habari, nataka uposti hiki kitu. Berkane leo Simba na Suluhu, na Berkane akija hapa kwa Mkapa ni Suluhu, wanaenda matuta, matuta yana mwenyewe. Ili watu wajue mimi ni nani. Yaani mechi ni pacha pacha.
Kwani Stellenbosch umeona alichokifanya?
Nakwambia hivi, leo saa 4 mpira unaanza. Leo saa 4 tarehe 17 mechi itakuwa Suluhu kati ya Simba na Berkane. Na Berkane akija hapa ni Suluhu. Yaani iwe 1-1, 2-2 watajua wao. Hii mechi watapiga mpaka matuta. Ndio watu watanjua mimi ni nani. Siko amenielewa hapo? Na isipokuwa hivyo, naweka hadi, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue kiwembe mbele ya umma wa watu wakaninyoe nyusi zangu hizi. Hizi nyusi hizi naomba uzivute vizuri. Wazinyoe, na wanaonyoaga nyusi waga ni mashoga. Wananinyoa huku wanasema ubaya ubwela. William wa Simba ndo aninyoe. Narudieni tena. Simba leo asiposare na tarehe 25 asiposare, naomba washabiki wa Simba wachukue kiwembe kikali wanipeleke mbele ya umma wa watu waninyoe nyusi hizi nyusi, na wanaonyoaga nyusi waga ni mashoga. William wa Simba ndo aninyoe, Selina Kilimani mnarwavoda nusu kama star, na yeye aninyoe mbele ya mwanangu Rabiat. Na serikali yetu tukufu inayotuletea amani, ikiona napiga kelele, ikifika pale timiza ahadi yako. Kama Simba hata suluhu mechi zote.
Shetani, nataka uniambie kitu. Kama Simba wakichukua hili kombe, hali yenu itakuwa vipi? Labda inaweza ikachukua muda gani nyinyi kukaa salama?
Kifupi kimfano Simba kachukua kombe, wale shabiki wa Yanga kindakindaki, Yanga kunwa kunwa, tunaopenda Yanga kuliko mpaka wazazi wetu, tunaopenda Yanga kuliko kitu, tuko lazi tufe tutolewe kafara ili Yanga ende mbele. Tutaumia karibia miezi mitatu Simba akichukua ule ubingwa. Tunaongea kisoka. Maumivu ambayo atautupa sisi Simba ni makubwa, kwa kuwa kombe la Simba, kombe hili lina thamani kubwa, sio la kuchukua nani Simba. Kwa hiyo na maana tunaomba sana Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wengine tumelala huko kwa wachungaji wakubwa kuiombea Simba ishinde.
Kwa hiyo hii ndio itakuwa rasmi kwamba Simba ni timu kubwa barani Afrika na nyinyi ndio mtaiheshimu rasmi.
No, hatuwezi kumheshimu. Hatuwezi.
Chukua kombe.
Nakwambia hata akichukua kombe Simba hatuwezi kumheshimu. Bado ni mdogo kwa Yanga. Kwa kuwa ili awe mkubwa zaidi achukue kombe la klabu bingwa. Yes.
Bwana, mashabiki wa Simba wameenda mbali na kuwasema nyie kwamba mlichokifanya kwenda Tanga na mabasi kibao, wanasema eti mmetia aibu. Inakuwaje mnashabikia mashindano ambayo hayana hata hadhi hata kidogo?
Yana hadhi. Kombe la Azam halina hadhi wakati wenyewe wanalipigania, walitupiga kwa penalty kule Tanga. Lina hadhi na ni wivu. Na tuna hela, ndio maana tumeenda na mabasi mengi. Huo ni wivu na wanatuonea wivu na tunalibeba. Na wachukui kombe lolote mwaka hata la kafa walibebi. Hawana chao. Yaani wamefika tu nusu kibatibati. Kiuchawi kiuchawi wamefika nusu. Lakini ili kombe la Azam Complex tunalibeba, NBC tunabeba, lolote lile tukija tunabeba. Simba hana chake. Simba bado ni ndogo kwa Yanga. Yaani ni bado Yanga ni kubwa.
Wanasema wenzenu wanapanda ndege, nyie mnapanda mabasi.
Sisi ndege tumeshapanda kitambo. Tumeshapanda. Hata tukipanda basi sisi kapanda lini? Sikupanda ndege kwenda kwani kitu gani? Unafikiri atachukua kombe? Yaani hawa Simba wameshavurugwa. Yaani hapa wao kila saa wanaume wote wanaminya sehemu zao za asili. Eti unajua kuna msemo unasema Mtu akitaka kupiga penalti au mpira, mmenya sehemu za siri. Wanaminya sehemu za siri wanaume ili Simba ashinde. Unafikiri atamshinda Pelekana? Mechi inapigwa penalti. Yaani penalti siku ya mwisho. Hapo siwezi kujua atachukua kombe ni nani. Lakini leo ili kubwa kuliko hilo, njoo kama mimi sio mtu mzuri. Mechi ya leo ni pacha. Na tarehe ngapi ni pacha? Yaani kama 1 1 2 2 0 0. Leo ni pacha na naenda kubeti. Naenda kubeti. Yaani kama Simba atachukua hili kombe kwenye tundu la shindano. Yes.
Bwana, mechi mnacheza mchezi ya tarehe 15.
Nyuma mwiko Yanga tumegoma. Na Yanga tumegoma. Na kuna wana Yanga baadhi tumemwambia injinia na uongozi wa Yanga, sisi kama Yanga kindakindaki, injinia akikubali kuingiza kikosi, mimi Baba Rabiat najinyonga, naenda Manzese pale hadharani, naandika barua, mimi Yanga wameniuzi, najinyonga ili niwe mfano kwa wengine.
Tarehe 15 hiyo.
Tarehe 15. Kwa hiyo watu tarehe 15 wakisikia, yani wakiona Yanga inaenda kucheza, wajua kitoka huko waje mziki Baba Rabiat. Na sio mimi, tupo wengi wengine siwataji. Hadi Emmanuel Mwei tajiri wa kuuza mahindi kasema naye anajinyonga. Yani kama injinia atakubali kuingiza kikosi tarehe 15, mimi Baba Rabiat najinyonga kabisa, yani najitwiga kitaza, naandika na barua nzito, Yanga mmeniuzi, tusikubali kurudi nyuma, ama makoro asitupande kichwani. Hakuna kucheza mechi, watu uwe, watu nyonge, watu shushe daraja, watutumiwe Tanzania, watupige makofi, watufanye vyovyote vile watavyotaka. Yanga hatuchezi mechi, sisi tushamalizana nao makoro, tunataka point hizi 3. Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia kubwa kuliko.